Kipi anachotakiwa kukifanya kwa wakati huu tunaouendea wa msimu mpya wa mauzo ya zao letu ambalo ni zao la kimkakati la ufuta. Nyote ni mashahidi, mumekwisha shiriki vikamilifu. Unajua uandishi katika kuripoti na yenyewe ni kazi. Ni kazi tena ndio kazi ya pekee. Maana ukiandika tu tofauti umeharibu kila kitu. Ukiandika tu kwamba tayari madam umeandika, mwisho wa siku unakopeleka ikiwa umeharibu inaendelea kuharibika ngazi nyingine na ngazi nyingine na ngazi nyingine. Unasababisha hata hawa wengine waendelee kutopata sasa yale yaliyostahili kufikiwa. Kwa hiyo uandishi ni sehemu ya pekee. Make wewe ndiye unayewezesha sasa mambo yaende kwa kunyooka. Usiposimama vizuri umekoroga. Na ukisha koroga nao hawa watakamilisha likiwa limekorogwa. Na mwisho wa siku tutaona wamekoroga wao, kumbe uliyekoroga ni wewe. Sasa hayo mumepitishwa vizuri. Si mmepitishwa vizuri eh? Wale mnaohusika na hizi nyaraka. Si mmepitishwa vizuri? Nani amemwambia meneja kwamba mimi sijaelewa? Sababu kipindi tangu muda mlipoanza mpaka muda mlipomaliza, kuna hata mmoja aliyesema mimi sijaelewa? Yupo hata mmoja? Wote mmesema mmeelewa, si ndivyo? Lakini katika yote kuna mwingine mamake mdogo ana mzigo, na kama inavyotafsiriwa kwamba mzigo taarifa zake zitafungwa siku moja kabla. Taarifa zake za ukusanyaji wa mzigo kwenye ghala kuu zitafungwa siku moja kabla. Sasa badala ya kufungwa siku moja kabla, na wale waliowahi wamefika, wametii, wametimiza, mtaanza tena kuchomeka mwingine ili huyu aliyekuwepo aingie hapa, kwa sababu tu ya ule udugu. Unakosekana uzalendo. Kwa mwisho wa siku kesho mnazalisha malalamiko kwa watu wengine. Mimi nilipeleka tangu siku fulani, wiki moja kabla, lakini hakuna wameniambia huko kwenye katalogi sipo. Lakini aliwahi. Na mwisho wa siku hata vifungashio mnagawa kwa kuonana usoni. Huyu amenawili vizuri, huyu hapana, tuliwahi kukwazana kwenye kona moja. Kwenye kazi hakunaga visasi. Kwenye kazi hakuna nini? Visasi. Kwa nini unafanya visasi? Hii ni kazi na haya ni maisha. Hii ni kazi kama kazi nyingine na haya ni maisha. Na ndio maana kila mmoja amewajibika kujiandaa. Amepeleka akili na malengo yake yote kwenye uzalishaji. Amezalisha, amefikia hatua ya mwisho. Wewe unaanza tena kumsababishia kona kona ambazo hazistahili. Hiyo sio sawa. Hiyo sio nini? Hiyo sio sawa. Uwazi kwenye utendaji wa kazi, uwazi, uadilifu, uadilifu, uwajibikaji. Lakini msikae hapo hapo wawafuate. Lazima mnuse wapi na wapi mnahisi mizigo inaweza kupatikana. Si ni moja ya kazi yenu? Ndiyo, kwa sababu wakati mwingine mnada kufanyika unalenga utoshelevu wa tani zitakazokuwepo. Unalenga utoshelevu wa tani zitakazokuwepo kwa wakati huo, ndio ziruhusu mnada. Taratibu zile muhimu zikamilike. Sasa kama mkamilishi, kama tani hazitimii kwa wakati, mnadhani wataleta na hawaleti, pengine wakijua muda bado, na wanakwenda kwa mazoea, wakidhani mazoea ndo kazi yenyewe inafanyika, wakati ninyi mmeshaelimishwa hapa, mtasababisha muda unasukumwa unakwenda mbele, na pengine shughuli hiyo ingefanywa mapema ndani ya muda na kabla ya bei hazijaharibika, watu waendelee kuneemeka na soko la wakati huu lililopo. Wajibu. Tunatakiwa kutimiza nini? Wajibu. Tupunguze majukumu yetu, tufuate haya kwanza ambao tumejitokeza, tumo kwenye haya majukumu. Kwa tutambue kwamba tumekuwepo kwenye nini? Kwenye majukumu. Kwa Tunatakiwa tutimize wajibu muda wote. Kazi zako iwe ziada, kazi zako iwe nini? Make mwisho wa siku wale wanachama wako inatakiwa uwape kipaumbele, sio kujipa kipaumbele. Uwape nini? Sio kujipa nini? Na ukifanya hivyo ndipo watakaposema tulichagua vyema kabisa, huyu kweli ni kiongozi. Unajua watu wanapokusifia usiogope kuumia. Ukiumia wewe sawa tu, wewe acha wao wafurahi, umia wewe. Ndio maana ulijitoa ukawa mbele, ndio. Kwani unakataa? Sio kweli? Na wakikusifia maumivu yapo tu, lazima ujue, yani hawezi kukusifia bure bure. Umejitoa sadaka. Kwa hiyo unatakiwa kujitoa nini? Sadaka. Uwatekelezee kwa ufanisi, na wao wasiwe na shaka wala kiulizo chochote dhidi ya hayo unayoyafanya. Ushirika
Pamoja tujenge uchumi.
Utoroshwaji wa mizigo tulishawaambia, na leo nawasisitiza. Hatutaki kusikia, hatutaki kuona. Kama tutabaini kwenye vituo vyetu vya ukaguzi, tutajua tu mzigo umetoka wapi. Na kama tutajua mzigo umetoka wapi, basi kazi yetu itakuwa ni moja tu. Wewe utakuwa namba 2 kukamatwa baada ya yule muhusika aliyehujumu mzigo huo. Wewe utakuwa namba 2. Tunamkamata yeye, wewe namba 2. Alafu mmiliki wa gari atakuwa namba 3. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha msingi na cha muhimu sana, hasa katika wakati huu tulionao. Ukikutana na changamoto yoyote, usikae nayo, ifikishe kwenye eneo linalostahili, kwa sababu pale wapo hao watendaji, si wapo watendaji mmewaweka kwenye hiyo. Sasa na ninyi mnajua kuulizwa, mnajibu mnavyojua. Unajua hao nao wana shida. Mwaka wa jana tulikumbana na jambo moja. Mizigo iliyokuwa ikitokea Mkurwe na maeneo mengine, walikuwa wanakumbana na taarifa hapo, watu wanasema huu mzigo umetoka wapi? Umetoka Mkurwe. Ah, ni wa nani? Wakishajua kwanza umetoka kule, wanasema nyie diwani wenu nyie, si unajua anajifanya yeye yani ni mtu anayefahamu sana. Ngoja kwanza. Wanapaki pembeni. Sasa hiyo tabia nikiinusa popote, na wewe utakuwa umeondoka. Wala hatutajali kwamba wewe ulitenda sijui ukalipa nini huko ndio ukaingia huko, wala sisi hatutajua namna mlivyowapata. Sisi hatutajua, tutakushughulikia hata wewe. Kauli wanapokujia mpokee, mfafanulie vizuri. Kama kuna jambo na wewe linakushinda, uliza. Wako ngazi ya juu yako, uliza, wakufafanulie, alafu ndipo utoe majibu. Usianze kutoa majibu ambayo yatakuwa ni ya upotoshaji usiyoyajua ya kwako wewe, nje na yale yanayostahili. Ushirika,
Pamoja tujenge uchumi.
ushirika, sharti tunyenyekee tunapofanya kazi za nani?
Pamoja tujenge uchumi.
Za watu, kazi za umma. Tunyenyekee. Ninyi watu wa gara, nyie watu wa gara na wenzenu ambao hawapo. Wagara mpo wote,
Wapo.
mpo wote pamoja na ninyi.
Wapo.
Ambaye atakuwa anazunguka kote kote ni nani? Au ninyi inakuwaje?
Sisi tunapatikana Kirumu.
Ninyi mnapatikana Chirurumu. Wote mnavyofanana hivyo ndio maana mkakaa huko. Ushirika,
Pamoja tujenge uchumi.
mna ujanja ujanja wa kuingiza kukubaliana na watu kwa njia ya simu. Niongezee hapo. Yaani mzigo upo kabisa, upo. Niongezee hapo alafu nasema basi hii hapa itaingia wala hamna wasiwasi. Si ndio? Mnayo hiyo tabia. Hiyo tabia mnayo. Sawa? Na mwisho wa siku mnasababisha vyama vinaingia mgogoro kwamba kuna mauzo hewa. Kumbe mauzo hewa nyinyi ni Ivuna na Kamsamba. Ndivyo mmegawana. Wewe ndio Kamsamba? Wewe ni Kamsamba? Wewe ni kule Karungu. Kuweni wawazi. Epukeni matatizo. Ninyi bado wadogo wadogo. Hata ninyi nikiwaona bado wadogo wadogo wote. Sawa eh? Msije mkaacha familia zenu.
Sawa, eh? Hatutawahurumia, hatutasikia chasali ya mitume kwamba oh, sijui aliyekuwa ananiambia bwana ni mwaminifu kuliko kawaida, nimeshangaa. Haitakuwepo hiyo. Sio mkasababisha watu wakapata pressure kwa sababu ya ujeuri jeuri wenu. Kwa sababu kama ni haki ya kupata, mtaipata ile ya halali iliyoingia pale. Kama ni chache ni hizo hizo. Subiri nyingine kwa hatua nyingine. Subiri nyingine kwa hatua. Vinginevyo uwe na vielelezo vya kutosha kwamba sasa naingiza kwa hivi hapa ndivyo nitakavyoonyesha na mimi ili niondosheke kwenye nini? Kwenye kulaluliwa. Maka utaingia kwenye mgogoro. Sawa sawa, na kazi utapoteza. Waendesha ghala mnatuelewa? Mnatuelewa? Kazi yenu mlioomba ndiyo muifanye kwa 100% Na msiende nayo tofauti. Na msiongeze nyongeza. Kadiri mnavyopaswa kufanya ndivyo mtimize hivyo hivyo. Kinyume cha hapo nyongeza ya hiyo hapana. Meneja, kinyume cha hiyo na nyongeza ya hiyo hapana. Waendesha ghala oye.
Oe.
Waendesha ghala oye.
Oe.
Unapaswa kufungua muda unaotakiwa, umeenda kuzurura alafu umefunga. Nenda kafunge nyumbani kwako. Muda unaotakiwa kuwepo na umefungua, fungua uwepo pale. Kama ni chakula si usongee hapo hapo, wewe utakwatika vidole wewe ukisongea hapo hapo. Wanataka kutuchelewesha wakati tumesema tutafunga baada ya siku moja, au tumeeleza tofauti? Naweza nikawa naeleza tofauti.
Ni sahihi.
Si ni siku moja kabla, ili tuweke mambo sawa mapema. Na ripoti zenu kadiri ambavyo mmeambiwa toka huku kwenye AMCOS kwamba zimeandaliwa vizuri mpaka zinafika pale na zinaendelea kwenda kwa hawa mabwana mkubwa hawa meneja wa SOLECU ngazi ya mkoa, inatakiwa iwe imerahisishika ili irahisishe kuendelea kuingiziwa fedha wakulima ndani ya muda. Sasa tukiona kuna AMCOS inazubaa, haitendi vile inavyostahili, meneja anaambia, na yenyewe hiyo tutaicancel. Naambia haya sasa, sitisha hapa hapa, hakuna kuendelea kukusanya, kwa sababu wewe unataka wananchi waipige serikali mawe. Sasa mtu anayekuwa mmoja ya tatizo wa nini? Si mnamuondoa tu. Simama kwanza ili kikuume. Hawa wengine wanufaike kwa namna nyingine kwenye AMCOS nyingine. Na tutaendelea kuunda AMCOS nyingine kadiri tutakapokuwa tunaendelea kuona mnavyokuwa dhaifu wa kutekeleza wajibu wenu. Ushirika wasafirishaji wako ndio wale wasimama wawili wawili hawajaji. Nyinyi mna tabia, mkiulizwa mnasema kwanza hata malipo sipewi, alafu kwani kazi ndio hii niliyojia? Ngoja niwaambie, kuna watu wanataka kupata kazi ya usafirishaji kuliko nyie mliopata. Mnalielewa hilo? Mnalielewa hilo? Kuna watu wametupigia simu na wametuambia wakilalamika kwamba mbona hatujaona tangazo. Tukasema tangazo hilo lipo, hamuingii kwenye mitandao, kama hamfuatilii vyombo vya habari shauri yenu wenyewe, na waliotangaza wapo mlo, ninyi si mnatokea mlo huko. Sasa mbona eti toka huko huko wanasema eti hawajui tangazo? Tukamwambia hiyo sasa imekula kwenu, kwa sababu tangazo ishapatikana huko mitandaoni na watu tayari na tayari wamepatikana. Sasa mkileta mzaha hamtamaliza kipindi cha ukusanyaji chote, tutawatoa.
Na gazeti wanasema.
Na bahati nzuri mnafanya kazi ndani ya eneo letu sisi. Hata kama waliowasimamia mkapatikana ni wao kwa sheria zao za SOLECU, na sisi sio SOLECU, lakini SOLECU inafanya ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, na sisi tumepewa vibali na wananchi kama viongozi wa kipande, tutawatoa. Baki tutawaambia tumeneje, hawa hapa hakuna, kuna A, B, C hawafai. Tengenezeni utaratibu, vunja mkataba wenu, tangaza kwa dakika chache, waingie watu, hamna shida. Tunaweza tukaipa kampuni yetu pia. Sisi tuna kampuni sisi kama halmashauri, tukaipa ikawa inazoa pote kwa wakati mmoja, alafu ikaenda ikamwaga kule. Muelewe? Kwa hiyo hiyo kazi muiheshimu. Eti barabara huku haifikiki, haifikiki. Wewe unataka ifikike muda wote. Kwa sababu ulipozaliwa wewe ulianza kuzaliwa kwa kufikirika, alafu watu wakaanza kujitolea.
Wakaanza kujitolea na baadaye wakujua kama utazaliwa mwanaume utakuja uwe na gari au mtoto wa kike, lakini leo ndio unamiliki na gari kutokana na kufikirika. Hatua zile mpaka ukafikia hapo ni hatua nyingi ulipitia. Kwa vivyo hivyo na miundombinu itakamilishwa kupitia hatua hizo hizo. Serikali bado ina juhudi, itakamilisha miundombinu. Gari lifike kule, beba. Gari lifike wapi? Beba. Hakuna cha kusema imeishia hapa huku sijui namna gani. Wewe tuambie kama ni kufyeka miti tutafyeka ili gari liingie. Sijui meneja unaelewa? Hakuna kusingizia. Muwe na matairi spare. Kama umekuja na gari lako spana mkononi, nenda kawaambie hawa ujiuzuru, umpe mwenye gari zima. Ninayasema haya na ndiyo yatakayotokea. Tulikuwa na gari moja bana, spana mkononi, hapa na hapa kimelala. Sasa sisi hatuwezi kulaza kazi za umma kwa sababu tu ya ubovu wa gari lako na tamaa zako ulizotamani unapata hela. Tutakuondoa na gari lako bovu hilo hilo. Tutakuondoa na gari bovu oye.
Oye!
Ushirika
Pamoja tujenge uchumi.
tunataka kama AMCOS X wamesema kwamba huku tayari tunataka mzigo uondoke, si mmoja tu. Wasiendelee kurudia rudia. Unawapa vocha. Unawapa vocha. Yaani wanakutumia message hujali. Unapigiwa hujali. Bado wanafanya maarifa ya kukodi pikipiki hujali. Alafu akikuuliza unakuwa mkali. Ah, wewe uwe mkali mara mbili. Ndio utakapoona hapo hapo na wewe. Hii kazi umeitafuta kwa kunyenyekea, hatujui maarifa uliyoyatumia mpaka umepata. Sasa kama umepata, heshimu. Heshimu kusafirisha bidhaa zinazotakiwa. Tunaelewana vizuri? Kwa wale wote kadiri mlivyo. Wale wote kadiri mlivyo na majukumu yenu, tuwatake kila mmoja atimize majukumu yake. Maeneo baadhi kunakotokea changamoto na matatizo mbalimbali, namna ya utoaji wa taarifa, si kila mtu anaweza akalipuka. Sio kila mtu ana haki ya kusema. Kuna taratibu. Si ndio maana mna hadi bodi. Ita kikao, jadilianeni, cha dharura, fikieni hatua kwenye maazimio, ndipo sasa huyo anayetakiwa kutoa ripoti atoe ripoti. Lakini mnatoa kwa nani? Si mna viongozi wenu? Toeni huko, ikishindikana ndo njooni kwetu ili tuone. Sasa watu taarifa wanaanza kuitoa kwenye magrupu. Sasa tuone taarifa mzisambaze kwenye magrupu. Maka si mnataka kuipiga serikali? Hakuna mambo ya kiutendaji hayapelekwi kwenye majumuiya mengine nje ya jumuiya husika. Nje ya jumuiya, nje ya jumuiya. Mambo ya familia yako huwezi ukaipeleka kule ukaipelekea nani familia nyingine kule ndio ukaipelekea ikutatulie. Hakuna. Sasa ninyi mko hapa. Kwa hiyo mtatatua kwa utaratibu huu. Mipaka. Sio kila mahala tu unapeleka. Sijui mkuu wa mkoa kwa kuna namba yako unapiga. Mkuu wa wilaya na namba yako unapiga. Mkurugenzi unapiga. Umefuata taratibu huku, alafu zimeshindikana. Maka zikishindikana huku, sasa tuanze kupanda taratibu. Diwani wako yupo, si ndivyo? Haya, kama inashindikana ndio tunaweza tukaenda kwenye ngazi nyingine. Tunaelewana? Tunaelewana? Iteni kikao, waalikeni viongozi mlionao ndani ya maeneo yenu ili mjaribu kutatua kwa pamoja. Lakini sio kusemelea, maana kule ni kusemeleana. Unapokuwa unatoa taarifa ambayo haijafika kwenye ngazi zinazohusika, alafu unaipeleka kwenye ngazi nyingine tena ya juu zaidi kabla haijachakatwa na ishindikane, kule ni kusemeleana. Kwa mfano, siku ile tulikuwa na kikao pale Momba. Si mlisema yale mambo yenu? Hamkusema? Sasa mlipomuona Wasongwe tu amesema, na ninyi mkasimama mkaanza kusema. Wewe unafikiri ile ndio ilikuwa sawa? Ilikuwa sawa ile?
Kwetu tulifunga tukasema mlikuwa hamjawahi kutuambia, kaleteni nyaraka. Si ndicho tulichokubaliana? Tulisema kaleteni nyaraka, mlileta. Ndio tayari zikaanza. Na miongoni sasa ikaonekana Mkomba sasa ishalipa na kulipa. Lakini sasa ndio umesema pale. Maana yake nini? Nenda kwa hatua. Nenda kwa, usipoenda kwa hatua tutakuona na wewe sasa utoshi kwenye maeneo yako. Kwa kuwa tupo, tushirikisheni ili tufanye kazi kwa pamoja. Ushirika, fanyeni kazi kwa bidii. Bidii ndio itakayowaletea matokeo mazuri. Punguzeni starehe. Kuna wakati mwingine mizigo ipo, hakuna hata mjumbe huyu wa kupokea mzigo. Punguzeni starehe. Hayo matembezi mlionayo punguzeni. Sawa? Kama mnaona mnataka mwe mnakuwa na matembezi ya namna hiyo, wekeaneni zamu. Ili pale kusiwe kunakosekana mtu anayefanya kazi ya mapokezi. Tunaelewana? Hicho ni kitu cha msingi sana. Chuo kule na kule Kaonga na ile Nsanzya, wanamtomomba wale, uvushaji wao, usafirishaji wao, gari haliwezi kuruka mto. Ndio tatizo linapokuja hapo hapo. Gari haliruki mto. Kuna kiteputepu. Lakini namna ya uvushaji wa kutoka kule kuleta kwenye eneo la kupakilia ni gharama. Na huwa kunakuwa na gharama kubwa. Yaani kati ya shilingi 6,000 ni vitu vya kawaida wanakutajia tu kwenye ile bodaboda. Sasa nimeulizwa swali na nikasema ngoja tutawasiliana, tusilijibu moja kwa moja. Kadiri mlivyoelekeza swala la kujitolea, kadiri mlivyoelekeza swala la kujitolea, mimi nimewaambia na wewe upo. Mwaka wa jana tulishiriki kuambia. Tukasema tungeweza kuona kama wakishakuwa wamekusanya mzigo, alafu tuone namna tunavyoweza tukathubutu kusapoti namna ya usafirishaji pale. Sasa kwa kuwa hiyo hatuwezi tukaenda moja kwa moja, sisi kama halmashauri, kama serikali na ninyi viongozi wa AMCOS zote iliyoko chuo na iliyoko Kaonga, wewe afisa ushirika na wewe hapa ofisi ya mkurugenzi, itaneni kwanza, mkae na mkurugenzi mzungumze ishu hiyo kwamba mwenyekiti amesema tuzungumze, mnipe mrejesho. Fikapo tu kesho kutwa mnipe mrejesho hiyo tarehe 2. Maana kesho najua mtakuwa kwenye mapilika pilika yenu ya nani ya sherehe za utumishi wenu. Tarehe 2 nipeni majibu juu ya ushiriki wa upande wa wale kule chuo ili tuone. Kwa tutakapokuwa tumefikia tutakushirikisheni na wewe kwa sababu na wewe una hisa. Hayo ni maeneo yenye changamoto kubwa, si ndio? Kama kutatokea maeneo mengine yanayokuwa na changamoto kubwa, tutaendelea kupeana taarifa, lakini tuna imani maeneo mengine zipo lakini zinatatulika. Zipo lakini zinafanya nini? Zinatatulika. Ndugu zangu, baada ya kuyasema maneno haya na kwa sababu mafunzo mmeyapata, na kwa zile AMCOS ambazo hazijawahi shiriki kabisa shughuli hizi, bado yatakuwa hayajawakolea sawa sawa. Mimi ninadhani katika muda tunaoendelea kuwa nao, katika siku ambazo zinakuwa sio za soko, sio za mnada, mnaweza tena mkatenga, mkawaita tena kama hivi, ili wakaja tena wakapata tena somo la marudio hilo hilo. Mkifanya marudio mara mbili ndani ya msimu, na kwa kuwa humo humo ndio tutakuwa tunaendelea kufanya mapitio ya kuona maendeleo ya uwajibikaji, uendeshaji wa biashara hii ya ufuta inavyokwenda na changamoto zake, nadhani itatusaidia pia. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tunatakiwa tuone, tusichukue muda mrefu, tuwaite tena, tutawaita tena baadaye kadiri ya muda na namna ambavyo mambo yatakuwa yanakwenda na watendaji watakuwa wanatoa taarifa ya changamoto wanazoendelea kukabiliana nazo. Kama hazitakuwepo ishara, lakini kama wataona zipo, kutakuwa na ulazima wa kukutana. Na swala la kukutana iwekwe kabisa kalenda vizuri. Tunataka kuona waendesha ghala wanakwenda vizuri kwa 100%.
Wasafirishaji wanakwenda vizuri kwa 100%. Hatutaki manunguniko trip hii. Swala la malipo liende vizuri kwa asilimia zinazostahili kadiri ambavyo ninyi mmejipanga kama Forebu na wao, ziende vile inavyostahili, watu wapate hela, hela ikamatwe humu mikononi ikiwa nyekundu nyekundu muda wote, wapate raha. Raha oye! Baada ya kuyasema haya.